Chomoza na furaha katika mtanange huo. Kabla ya kuungana na mchambuzi wangu hapa studio kwenye laini, ni naye mwalimu wa mpira Juma Mwambusi. Habari za wakati huu mwalimu Juma Mwambusi, live kupitia mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Nashukuru mtangazaji na nashukuru niko salama na kila la heri.
Na mwalimu, tumekutafuta kupata tathmini yako juu ya mchezo huu wa leo, pengine nini ambacho umekiona kiufundi? Kwanza tuanzie kwa makocha wote wawili, Nabi pamoja na Pablo.
Nimeona walimu wamecheza kwa mbinu zaidi kama nilivyo nadhani tuliojana na Wasafi FM, na nilikuwa nisema kitu ambacho kimetokea kwamba Yanga kwa upande wa Yanga nimeona mwalimu Nabi na timu wako pamoja, timu inaweza ikacheza sasa. Na nilisema kabisa kama watakuwa wamepata utangulizi wa goli kwenye dakika ya kwanza mpaka 20, Simba ingekuwa mlima mkubwa kurudisha. Na vile vile nilisema Simba wakisalimika kwenye mpaka dakika 20, basi hii mechi haiwezi kuwa na mshindi, kwa sababu kama ulivyoona matokeo yametokea kiufundi kwamba Simba walikuja kuimarika baada ya kupita dakika 20, wakawa wanaimarika na wenyewe. Unaona kipindi cha pili wamejaribu kuja, ilikuwa open game toka kipindi cha kwanza, lakini vile vile Simba walicheza chini kidogo, lakini na Yanga nao vile vile kuna makosa mengi walikuwa wakifanya nayo, wakiweza kuruhusu hawa kama Bernard Morrison wa kufanya faulo katika eneo karibu na goli, kitu ambacho kingekuwa kama wangekuwa makini Simba wangeweza kuutilize ile nafasi. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga walichukua game kipindi cha kwanza, walikuwa dhidi ya juu ya Simba na walitengeneza nafasi ambazo hawakuweza nao vile vile kuzitumia, lakini shoot on target utakuja kuona kipindi cha pili Simba walikuwa wamefanya nyingi kidogo. Kwa hiyo nasema kiufundi mwalimu mgeni, lakini aliisoma Yanga na uchezaji wake na mwalimu Nabi amejitahidi kwenda na mbinu zake, lakini vile vile hakuweza kupata matokeo yale alikuwa tegemea, kwa sababu nafasi alizozipata chache hakuweza kuzitumia.
Vipi eneo la kiungo kwa timu zote mbili, maanake ilikuwa linatajwa sana, vipi performance?
Ni kweli utakuta kama Yanga ilikuwa tayari, iko tayari imeshajitengeneza vizuri katika eneo la kiungo. Utakuta Faisal alipewa majukumu sio kama yale ya mwanzo kwamba attacking sana kushambulia, lakini sana kucheza pamoja na Aucho alafu na Bangala. Kwa hiyo utakuta wao katikati waliweza kupa control namna hiyo, lakini vile vile nikimpa pongezi Mkude pamoja na Kanute wameweza kujitahidi kwa upande wa Simba sana kucheza pamoja na Dilunga alikuwa akiweza kushuka. Simba wamecheza kwa nidhamu, kwa kuwaheshimu sana Yanga, ndio utakuta kuona kama wakiwa na mpira wote timu inakuja inakuwa nyuma ya mpira. Wakina Meddie Kagere tunaona mpaka wanafanya faulu kwa kucheza nyuma, kwa sababu walikuwa wanaimarisha sehemu kuwa zaidi, lakini wangeweza kuwaruhusu kama vile walivyokuwa wanaruhusu mara kwanza. Yanga walikuwa viungo wanacheza bila kupata pressure yoyote. Yanga wangeweza kufanya lolote la maana. Kiungo mimi vizuri kwa upande wote kwamba kipindi cha pili walizidi kubalance na mpaka alipokuja kuingia substitute ya Simba akamuimarisha sana katikati, kiasi ambacho kikasaidia kusukuma mbele mashambulizi.
Mwalimu, nikikupa nafasi kwa mchezaji kwa pande zote mbili, ni mchezaji gani ambaye ameperform vizuri zaidi ya wenzake, tukianzia Simba ambao ni wenyeji?
Simba ni mpe pongezi sana huyu Onyango. Amejitahidi kucheza kwa discipline kubwa golini na ameweza kumfanya Fiston aonekane si mzuri sana, kwa sababu kila wakati aliweza kumfanyia timing striker wakati anataka mikimbio yake ile ni kitu ambacho kimefanya kubwa, pamoja kwamba anakupata yellow card, lakini alikuwa anatimiza majukumu yake vizuri. Kwa upande huu mimi nimeona kwa jinsi alivyocheza kwa Simba, basi ni huyo mchezaji ambaye nimemtaja.
Vipi kwa upande wa Yanga, jicho lako ni upi ambaye ameperform zaidi ya mwenzake?
Tukija kwa Yanga mimi nasema bado kwenye kiungo aliweza kuwa Khalid Aucho amecheza, mimi nimesema na utulivu wake, alikuwa hana papara na mpira mguuni, sio akitoka atapiga, akiwa akiona nafasi anapiga, ingawa mipira michache imeweza kuwa inapotea, lakini bado alikuwa ameweza kucontain katikati na kuituliza timu. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga mimi nimeona Aucho kacheza kuliko Faisal, alikuwa chini kidogo leo.
Asante sana Mwalimu Juma Mwambusi kuungana nasi. Hii ni mahakama michezo ya Wasafi FM. Karibu sana Wasafi FM mwalimu.
Shukrani sana.
Naam, asante sana. Ni maneno ya kocha wa mpira Mwalimu Juma Mwambusi akitoa tathmini yake juu ya mtanange huo ambao jiji limetulia kweli kweli, jiji limepoa, hakuna upande ambao hivi sasa ungekuwa unatamba, lakini jiji limepoa, jiji limetulia, limetulia tu tuli kama maji ya mtungi. Nasir Alfani, tathmini yako mwalimu, umemsikia Juma Mwambusi, wewe unasemaje jicho lako katika kipindi cha kwanza cha mtanange huu?
Nafikiri kwenye kipindi cha kwanza Young Africans walianza juu sana kulinganisha na Simba, hasa dakika 15 za mwanzo kuelekea dakika 20.
Nilikuwa naona katikati ya uwanja wachezaji wale wawili wa Yanga walikamata sana mchezo, Aucho pamoja na Bangala. Aucho tunasema kwa katikati alikuwa ni kama kaumasta mchezo mzima, hana kasi sana, lakini akili yake inafikiria haraka sana. Muda mwingi alikuwa anaamua Yanga ashambulie upande upi, pasi yake kuelekea mbele muda wote ilikuwa ina madhara. Tunasema mchezaji unaweza kuiona pasi, lakini ule ufundi wa kuipeleka pasi pale unapotaka, hapo ndio huwa kuna unaweza kupata utofauti wa wachezaji. Mara zote Aucho alikuwa anaziona hizo pasi sehemu ambayo anatakiwa aipeleke na alikuwa anafanikiwa kuipeleka. Baada ya hapo mpira ukawa ni kama pande mbili sasa, Simba akawa pia wanashambulia, Yanga pia akawa wanashambulia. Kitu ambacho Simba walikifanya ikawa kigumu kwa Young Africans. Kwa hizo dakika za kwanza walikuwa wanamuona Morrison pamoja na Kagere ni kama walikuwa wanaanza kupress kuanzia juu. Kwa hiyo viungo wawili wa Yanga wakawa wapo free, wakipokea mpira kutoka kwa labda Diarra ama Bakari, walikuwa hakuna mchezaji ambaye alikuwa anawafanyia marking. Lakini baada ya Simba kuamua kufanya marking kuanzia eneo la katikati ya uwanja, tunasema mid block, ndio hapo ukaanza kuona sasa wale viungo wawili wa Yanga wakawa hawana uhuru ambao kama alianza kuupata katika zile dakika 15 za mwanzo. Kwa hiyo Yanga wakawa wanalazimika kufanya build up ambayo ilikuwa slow sana, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Simba mchezaji mmoja mmoja kujua wapi ambapo anatakiwa kukaa na kuweza kuintercept mipira ya kirahisi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima umsifu mwalimu wa Simba kwamba alijua namna nzuri ya kuwakabili Young Africans, si kwenda kuwa press kuanzia juu, wafanyie mid block, wafanyie mid block. Wachezaji ambao wenye madhara sana ni wale wachezaji wao wawili kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kuanzia pale alipata dawa ya hiyo ya kuweza kuwafanya wale viungo wawili wa Yanga wasio na madhara sana. Lakini bado mchezaji mmoja mmoja, wapo wachezaji ambao kwa Simba walikuwa wanaona wana madhara sana. Bernard Morrison si kwamba muda wote alikuwa na madhara, lakini alikuwa ana peak moment, alikuwa anajua kwamba muda huu natakiwa nifanye kitu fulani, na alikuwa anaona maeneo ambayo alikuwa anajiposition. Mara nyingi alikuwa haendi kukaa mbele ya wale viungo wawili wa Yanga, maana leo alicheza katikati zaidi, alikuwa anaomba pasi nyuma ya wale viungo wawili wa Yanga, na ndio maana ukaona wachezaji wa Yanga walimchezea rafu nyingi sana Morrison. Kwa hiyo yale ni maeneo ambayo alikuwa anamlazimisha muda wote Bangala au na Aucho lazima wageuke nyuma ili kumuona Morrison yupo wapi. Kwa hiyo lazima usifu hiyo, na nafikiri hata alivyoenda pembeni uliona alimpa game tough sana Kibwana. Kwa hiyo lazima usifu game ambayo alikuwa nayo Morrison. Kwa hiyo kwangu kwa dakika 15 za kwanza kuna namna ambavyo Yanga aliweza kuichukua game, lakini kuanzia pale ikawa ni game ambayo ipo 50-50. Kuna muda Simba alikuwa anaichukua na kuna muda Young Africans pia alikuwa anaichukua.
Bwana, safi kabisa msikilizaji, tutakuja kutazama zaidi performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba, ili yale kuhakikisha.